Greeting. Hey, how is brother doing? I think everybody's doing good. Welcome back to the channel. Yes, early in the morning, it's Wednesday morning. It's gonna be a good day today. It's gonna be a good day today. Try to show you guys. I already dropped the load over there. Yeah, I already dropped the load. I get this load yesterday from Florida to Tennessee. I'm in the Tennessee right now, so I already dropped the load. It's morning right now, morning time. So what I'm gonna do, I'm gonna show you guys, I'm gonna do pre-trip inspection. You know, before you start the day, you have to do pre-trip inspection. Check the tire, if there are no flats, they got enough air. I use the hammer to check the tire. Go down there. All those tires are good. Come to the trailer. You have to do this pre-trip inspection because I was here all night. So when you woke up, you have to take a look because you never know. This is machine, you know, you have to take a look, checking everything, everything good, you know. You don't want to jump in the truck and start driving because you never know. Everything is good. All tire looking good. I already checked the motor. There's no leaking. I go under, no leak. Everything works. This is pre-trip inspection in the morning. You check your landing gear. The kingpin is in the place. It's good. Because sometimes some people crazy, man, they come and pull it up, and when you drive it, the trailer drop down and you'll be in trouble. So far so good. Kila kitu kiko sawa. So I'm ready to leave right now. You know, you can take it 15 minutes doing pre-trip inspection. That is very important. Then it's like it's your body. You wake up in the morning, check everything is good, you know, your legs is good, you walk around, you know, so it's pre-trip inspection. So right now I'm good to go. Go get another load. Yes. All right, ndugu zangu, kila kitu kiko sawa. Pre-trip inspection is good, everything good, no leak, all tire they're looking good. Now I'm start my trip. Start my trip. Headed to North Carolina. I'm in Tennessee right now. Tennessee, there's a lot of hills, a lot of mountains. So kama nyumbani ni Kitonga, Kitonga Sekenke. Yeah, a lot of them.
In 500 feet, turn left on Franklin Terrace Drive and then turn left in 900 feet.
Beautiful day. Beautiful day. Yes. Siku nzuri, itakuwa inakwenda kuwa siku nzuri. Beautiful day.
Truck driver.
In 800 feet, turn left on West Oakland Avenue and then turn left in 500 feet.
A lot of hills. A lot of hills. Come to the traffic lights.
In 400 feet, turn left on North State of Franklin Road, TN 381, and then take the entrance to the right in 920 feet.
In the morning right now, people going to work. It's work, work, work. 26 East. I'm going to Interstate 26 East. 26 East.
Continue on this road for 62 miles.
Speed limit is 60. Truck 55. They lead the sign. Right now, speed limit is 60 for the cars. Truck, the speed limit is 55. Those are flatbeds. Those are trucks, it's flatbed truck. This morning, truck driver, stay healthy. So, like, I woke up this morning, drinking a bottle of water. I didn't take my breakfast yet, so later on I'm gonna take my breakfast. But I'm gonna start with the fruits. So, like I say, take care of yourself. Nobody's gonna take care of you. Yes. It's Tennessee, Tennessee. A lot of hills, a lot of hills, Tennessee. There's a lot of hills. Yes. It's nice. Greens.
Njema, asubuhi njema, tumeamka salama, tunashukuru. Hakuna wa kumlaumu, tumeamka. Kuna wengine wameshindwa kuamka, lakini sisi tumeamka, ni jambo la kushukuru. Unaamka, unatembea, wengine wanashindwa, bado wako vitandani. Kwa hiyo tuwaombee wote ambao wameshindwa kuamka na wenye changamoto za magonjwa, lakini sisi tumeweza kuamka, tushukuru. It's another day. We are up, so we have to thank God for that. Yes. It's a lot of hills, lot of hills, lot of hills. Yeah, guys, I have to make this clear. I'm gonna mix language. I'm gonna speak English and Swahili, but Swahili is my first language. I can speak. If you wake me up, it's my first language. English is my second language. I just learn English. So if I mess up the tenses, forgive me, because it's not my first language. So I'm gonna mix languages. So, but I'll try to make it clear for everybody who speak English. And I know whoever speaks Swahili, you'll know it straight. But English, sometime I'm gonna mess up the tenses. So is my second language. I'm not fluently speak English. So I'll try my best. So I'm going down the hill right now. Nashuka kwenye bonde, teremko. Huu mteremko nashuka, teremko mkali, down the hill. Yes. Miteremko mikali sana kwenye hii barabara ya 26. 26, miteremko ni mikali sana. Interstate 26, a lot of hills.
Speed warning.
You gotta be careful. You gotta make sure your truck is well good. So make sure your brakes and everything good. Like you see, speed limit is 60 for the cars, for the truck is 55. That's why you see a lot of cars pass me. But truck you have to drive 55. No, you can drive low, 50, to be safe, to be in the safe side.
Speed warning.
Ngoma kama kitonga hii. Ngoma kama kitonga.
Speed warning.
Yes. My GPS warning me, speed warning. So that's the good thing. My GPS, if I go over 55, it's reminding me. Because sometimes when you drive, you don't notice it.
Okay.
Border ahead.
This right here, the hill, you see, huo mteremko mkali sana.
Speed warning.
Mteremko ni mkali sana, but wenzetu kidogo wako vizuri kwenye miundombinu. Miundombinu ni mizuri, kwa hiyo inasaidia. Na sasa hivi hapa niko Tennessee. I'm in Tennessee, but soon I'm gonna get to the another state. I'm gonna get to North Carolina. Soon I'm gonna get to North Carolina.
Speed warning.
See a lot of hills. There's a sign is road work 1 mile. So kuna barabara inatengenezwa maili moja mbele. Naona gari ndogo hizo zinanipita, gari ndogo zinanipita, lakini zenyewe ni ndogo, kwa hiyo naona kamlima kidogo hapa nakapandisha hapo. Sign nyingine nasema left line close half mile. Kwa hiyo kama left line imefungwa itabidi mimi nikae hapa hapa. Na nyingine inasema low visibility likely next 10 mile when flashing. Kama kukiwa na flashing kunakuwa na low visibility, unakuwa huoni vizuri in 10 mile. Nafikiri kutakuwa na fog na kufanya usiwe na uwezo wa kuona. Kwa hiyo washakwambia pale in 10 mile hiyo sehemu kutakuwa na fog. Na hapo kama unavyoona toto imefungwa. Kwa hiyo hapa tunatumia line moja. Na huku milima ni mikali sana, milima ni mikali. Sasa basi, mbele kuna mwanafunzi anafundishwa. Nimeona pale mbele drive education, yule ni student anafundishwa. Kwa hiyo ukiona wow, yani haya mabonde, yani ningekuwa na uwezo wa kurekodi huko chini muone. Tonga inasubiri. Huu ni mlima mkali. Kwa hiyo hapa wanafanya construction, wanatengeneza barabara. Truck entering roadway when flashing. Driver, ni muhimu sana kusoma signs, sababu signs ndo inakupa wewe inakueleza kila kitu. Sign. Kama utakuwa hausomi vibao, you have to pay attention because hii ngoma hii ni ngoma nzito, ngoma ndefu, ngoma ndefu. Kwa hiyo hapo unaona sasa, hapo unaona huyo ni student driver, huyo ni student. Kwa hiyo Kwenye welcome center hapa, kwenye information center, umeona eh? Information center, ngoja nikuonyeshe. Umeona mteremko. Kwa hiyo ukiwa kwenye information center inabidi you make sure that truck yako iko vizuri. Kwa hiyo no truck 3 axle or more left line. Kwa hiyo sasa tunaanza kushusha mlima. Huu ni mlima mkali, mlima mkali. Lazima umake sure una breki zako ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri, geji zako zote. North Carolina sasa, welcome to North Carolina. Hiyo ni state nyingine nimeingia, nilikuwa Tennessee, sasa hivi nimeingia North Carolina. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niseme, sasa hivi tunashuka mlima, mlima ni mkali sana. Sasa kama usomi sign haujui, wewe unashuka tu, unashuka, unaona truck ina wewe unashuka tu.
Speed warning.
Kama hapo nimesoma right line close, inabidi nikae line hii ya huku. Kwa hiyo kama hujasoma sign na unashuka tu na una mzigo mzito more than 40,000 pound, hapa kama hapa inabidi nisome, you see, run away truck ramp.
Speed warning.
Ngoja ni truck ramp run away, which means like now nashuka hapa kama hivi ninavyoshuka, nikiwa nashuka kama kitu kikitokea labda brakes zimefeli, ndio naingia sasa kwenye ramp hiyo hapo, run away ramp hiyo, run away truck ramp iko nusu maili, nusu maili ndo kuna run away ramp. Kwa hiyo hapo kuna line tena imefungwa. Unaona jinsi ninavyoshuka, nashuka spidi kwa sababu ya huu mteremko, ni mteremko mkali. Sasa angalieni hapo ndugu zangu, runaway ramp hiyo hapo umeiona pale, ile runaway truck ramp, kama kuna michanga michanga kule. Sasa ili likinishinda mimi ndo nalikita kule, naenda kulikita kule. Umeona kule kule kwenye michanga, kama michanga ya bahari bahari, ukilikita kule, kwa sababu wamekitengeneza kimlima kita kule, kwa sababu kuna kamlima ametengeneza na hapa tunashuka. Kwa hiyo unalikita kule, unaenda hivi linasimama kama breki zimefeli, umeona, ndio unalikita kule.
Speed warning.
Kwa hiyo hizi lamp zipo kila baada ya miles, kila baada ya miles kuna lamp, just in case kama
Speed warning.
limekushinda, sababu hili kama lina mzigo ni zito. Ndio maana si tunaoendesha truck hizi inabidi tuwe mind zetu ziwe clear, yani mind zetu ziwe clear. Mi nikiamka, na hicho nilikuwa sijawaambia, nikiamka nafanya meditation, na hiyo inanisaidia for the whole day, clear my mind. Unaona, kama sehemu kama hii unashuka kama hivi, umeona, unatakiwa ufocus, unatakiwa ufocus, umeona eh? Kwa sababu kama ufocus afu kitu kinatokea, you'll be in trouble. Hapa sasa hivi mimi nikiona hapa ninavyoshuka njia hii, nikiona nimepigiwa simu inaanza na 255 sipokei mpaka nikimaliza hichi kipande, sababu najua 255 ni area code ya Tanzania. Kwa hiyo huwezi jua kuna nini wanachotaka kukuambia. Wanaweza kukuambia habari mbaya ukapata shock, umeona, ukapata matatizo. Kwa hiyo nikiona 255 naikaushia, nikipita hapa narudisha simu, unaona bwana. Kwa Lazima tuwe makini truck driver, sababu hii kitu hii hapa, mimi nina bomu hapa, hili bomu, unaona hili bomu. Okay guys, hii ni part 1 from Tennessee to North Carolina. Hii ni part 1. Kwa hiyo ngoja niishie hapo. Thanks guys for watching.